Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemhukumu mfanyabiashara Hamisi Said Luwongo kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake wa ndoa Naomi Marijani. Uamuzi huo umetolewa leo Februari 26 mwaka 2025 na jaji wa mahakama hiyo Hamidu Mwanga baada ya kuridhishwa na ushahidi wa mashahidi 14 na vielelezo 10 uliotolewa mahakamani hapo. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, jopo la mawakili wawili wa serikali ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Yasinta Peter akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Ashura Mzava uliomba mahakama itoe adhabu kali dhidi ya mshtakiwa huyo ili iwe fundisho kwa wanaume wote wanaowafanyia ukatili wanawake wao kwa kigezo cha kuwa wapo kwenye ndoa. Kwenye kesi hiyo ya jinai namba 44 mkwaju 2023, Hamis, mkazi wa Gezaulole wilayani Kigamboni, Dar es Salaam, alikuwa akikabiliwa na shtaka la mauaji ya mkewe Naomi Ernest Marijani kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyorejelewa mwaka 2019. Hamis Luwongo amepatikana na hatia ya kumuua mke wake Naomi Marijani kisha mwili wake kuuchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa na lita 5 za mafuta ya taa na kuchukua majivu pamoja na mabaki ya mifupa yake na kwenda kuyazika katika shamba lake lililopo kijiji cha Marogoro wilaya ya Mkuranga. Hamisa alidaiwa kutenda kosa hilo Mei 15 mwaka 2019 nyumbani kwao, kisha akauchoma mwili kwa kutumia magunia mawili ya mkaa ndani ya banda la kuku. Ilidaiwa masalia ya mwili na majivu alikwenda kuyazika shambani na kupanda migomba juu yake. Upande wa mashtaka ulifunga ushahidi Novemba 18 mwaka 2024 baada ya kuwaita mashahidi 14 na kuwasilisha vielelezo 9. Upande wa utetezi ukiufunga Novemba 19 mwaka 2024 baada ya kumuita shahidi mmoja ambaye ni mshtakiwa mwenyewe bila kuwasilisha kielelezo chochote. Mshtakiwa katika utetezi alikana kumuua mkewe akidai hajafa bali alitoroka na kwamba taarifa alizowaeleza polisi kuwa alimuua na kuuchoma mwili wake akazika majivu na masalia yake shambani hazikuwa za kweli. Alidai aliwadanganya ili kujinusuru na mateso ya kipigo kutoka kwa askari polisi waliomtaka awaonyeshe iliko maiti ya mkewe. Mshtakiwa alieleza hata masalia ya mifupa aliyoonyesha polisi shambani kwake si ya mkewe bali ni ya mzoga aliyokuta wakati akisafisha shamba lake, na mengine ilisalia kwenye kaburi lililohamishwa kwenye shamba lingine alionunua eneo la Mwongozo Kigamboni. Alidai mifupa iliyofukuliwa na mafundi waliokuwa wakichimba udongo kutengeneza msingi wa nyumba aliyokuwa akijenga aliichukua na kwenda nayo shambani akaiweka pamoja na ya mzoga kisha akaichoma pamoja na takataka nyingine. Alidai hiyo ndiyo maana hata uchunguzi wa kisayansi uliofanywa na mkemia mkuu wa serikali matokeo yake hayakutoa uthibitisho kuwa ni ya mkewe Naomi. Upande wa mashtaka, baada ya mshtakiwa kumaliza utetezi, uliomba mahakama iamuru daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutoka hospitali ya taifa ya akili Mirembe, Dr. Sadiki Mandari aitwe. Dr. Mandari ambaye pia ni mkurugenzi wa huduma za tiba ndiye aliyemfanyia mshtakiwa uchunguzi wa afya ya akili kwa amri ya mahakama. Katika ripoti ya uchunguzi wa afya ya akili mshtakiwa iliyowasilishwa mahakamani ilionyesha wakati wa tukio la mauaji anadaiwa kuyatenda mshtakiwa alikuwa na tatizo la kiakili. Upande wa mashtaka uliomba mahakama daktari huyo aitwe kizimbani kwa ajili ya kumfanyia mahojiano kuhusu ripoti hiyo. Jaji Mwanga alikubali ombi hilo na akaamuru afike mahakamani kuhojiwa Novemba 25. Alipohojiwa na mawakili wa pande zote kuhusu ripoti hiyo, Dr. Mandari aliikana akidai haitambui, akiwasilisha nyingine inayoeleza wakati wa mshtakiwa akitenda kosa hilo hakuwa na tatizo la kiakili bali alikuwa na akili timamu. Jaji Mwanga alionyesha kukasirishwa na hilo, akahoji kwa nini mtaalam kama yeye awasilishe mahakamani ripoti mbili tofauti katika kesi nyeti kama hiyo inayohusu maisha ya watu. Mshtakiwa alidai daktari huyo ameiaibisha taasisi yake. Dr. Mandari alipobanwa kwa maswali alisema kuna mmoja wa ndugu wa mshtakiwa alimpigia aende aitetee ripoti iliyoko mahakamani. Alipoulizwa na jaji kama alimueleza huyo ndugu wa mshtakiwa kuwa anakwenda na ripoti nyingine, Alijibu hakumwambia. Alipoulizwa ndugu huyo wa mshtakiwa alijuaje kama anakwenda na ripoti nyingine, alijibu hajui. Baada ya hukumu hiyo ya kunyongwa hadi kufa, wakili Hamisi Luongo Peshagi Hamisi Hassan amesema suala la kukata rufaa ni haki ya kikatiba, hivyo atafanya hivyo ili kuona haki inapatikana, kwani hukumu hiyo siyo mwisho wa mtuhumiwa kudai haki yake.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.